Kwa nini wakati mwingine tunamwamini Yesu inafikia mahali tunachoka kuomba? Kwa nini wakati mwingine tunamwamini Yesu na tunajua Mungu ni mtenda maajabu, ni mtenda miujiza, ni Mungu anayeokoa, ni Mungu aliyefufua, ni Mungu ambaye alitenda mambo makubwa? Kwa nini tunafika mahali pengine imani zetu tunaziacha kimya mbele za Bwana? Unajua, kuna kisa kimoja nilisoma kwenye maandiko cha Mariamu, Martha na ndugu yake Lazaro. Wakati Lazaro anakufa, nimechomekea tu hapo. Wakati Lazaro anakufa, yuko kaburini siku ngapi? Mungu alikuwa anatembelea wengine huku akiwagusa, kama tunavyofahamu habari za Yesu. Martha na Mariamu walimwambia Yesu tangu muda, na hata Yesu alifahamu kwamba Lazaro yuko kaburini. Lakini cha ajabu, dada zake Yesu alipofika walimlilia Yesu. Wakamwambia ni kama wanamlaumu Kristo. Yaani wametegemea. Ndio maana anasema kwamba watu wa Mungu, saa ambayo unahitaji sio saa ya Bwana, ni saa yako. Wewe kinachokupaswa usiache kuomba na usiache imani yako kukaa kimya. Usikubali imani yako kuishushia asilimia. Haleluya jamani. Wakati Yesu anakuja, Martha na Mariamu wanamlilia Yesu. Wanamwambia, hata unaona ungeliwahi kuja huenda hata ndugu yangu asingekufa. Huenda hata ndugu yetu asingekufa. Mungu alilia machozi. Na si kwamba alimlilia Lazaro, lakini alilia kwa ajili ya Martha na Mariamu, vile ambavyo waliacha kuliamini neno la Mungu na vile ambavyo waliacha kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Ndio Yesu anaagiza, anasema yuko wapi? Anapelekwa. Wanawake hao, yuko wapi? Anafika pale Yesu anaumia. Kwa nini watu wangu hawa walikuwa wananiamini na kunitegemea? Kweli inafika saa wanasahau na imani inashuka kiwango hiki. Wakamwambia Yesu, akawaambia liondoeni jiwe. Na Yesu akaita mara ngapi? Lazaro, toka nje. Saa ya Bwana unapaswa kuipalilia kwa maombi. Tunapokuwa tunasubiri saa ya Bwana, tunapaswa kuipalilia kwa imani, sio kata tamaa. Wakati tunasubiri miujiza na njia Mungu ajitukuze katika maisha yetu, tunapaswa kupalilia imani zetu kwa kushikamana na Bwana kwa njia ya maombi. Mungu wetu atuongoze na kutusaidia.